Mtazamaji ni Ga Power TV, mimi naitwaga HBOG. Kwa siku ya leo kabisa nipo kwenye exclusive interview na mwanangu Stone Wiz, ni moja kati ya marapa ambao wanafanya vizuri sana kwa hapa kwetu, na nimeona sio vema kabisa tuweze kukaa muda wote huu hapa tumekaa kimya nini bila kupiga mastori mawili matatu ambayo yanamhusu zaidi sana. Mwanangu ni aje?
Poa poa.
Unyama.
Unyama hizi.
Mbona umepoa?
Tupo bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, hatari yani muonekano nini, yani utafikiri Mr Flavour fulani.
E, tumejipata. Tukose hela, tukose na muonekano kaka, hapana. Yeah.
Tofauti na mziki, siku hizi unajihusisha na kitu gani zaidi sana?
Mimi huwa nafanya biashara. Nafanya biashara, natoa nguo zangu huko, nasafirisha mbele, na kuna muda natoa nguo zangu Dar es Salaam na kuja kupeleka kwa wale watu wanaoenda mbele. Kisha akifika kule wananiagizia hela yangu ya.
Unaagiza hela.
Yeah.
Okay, Stone Wiz kama Stone Wiz ni muda mrefu sana hauachi kazi zako za peke yako, lakini pia kuna kazi ambazo unazifanya za collaboration na nini, lakini pia juzi juzi hapa kuna clip video ambazo tulikuwa tumeziona ukiwa location, na kuna watu ambao walikuwa wanajiuliza, je, ni ngoma ambayo ni ya peke yako au ni nini ambacho kipo nyuma ya pazia?
Ya, ina maana kuna kazi ambayo tunaiandaa ambayo ya jamaa yupo Marekani anaitwa Jean Selambie ambaye amenishirikisha mimi na Kendulo, ni remix ya kazi yake ambayo inaitwa Solemba. So nafikiri God akibless wiki hii hapa Jumapili tunaweza tukadrop mzigo. Yeah. Yeah.
Ya, mshikaji amekucheki wewe au ilikaje, yani issue ya kukutana naye?
Yeah, ina maana jamaa aliona baada ya kuona kazi yangu ile My God, then akaja akaona ile kazi ambayo tulifanya na Surprise Music, akasema da bana, Stone ni mtu ambaye hajawahi kudisappoint fans wake, so inatakiwa tufanye naye. Yeah. Akawa amenicheki anataka tufanye kazi moja mbili tatu, nikamwambia fresh. Tukaingia kwenye mikataba, nikamwelekeza na management moja mbili tatu, wakawa wamefix kule wenyewe na management, ndio tukawa tumefanya kazi yeah.
Kabisa.
Yeah.
Lakini pia kuna kitu ambacho kinazunguka kwa hapa kwetu kutokana na sanaa ya nyumbani. Kuna vitu ambavyo watu siku zote wanataka kujua kutokana na nyinyi kama malegend, nikizungumzia nyinyi yani tunaweka ujumla Stone Wiz, Dickson, P-Boy, Apolite na wasanii wengi ambao ni wa kitambo sana ambao ni kama malegend wa hapa kwetu. Kuna kitu ambacho kinaonekana kama vile ushindani wa generation mbili, generation yenu nyinyi akina P-Boy, akina Diki, akina Polite na hii ya wasanii ambao ni wa newcomer ndo wanachipukia chipukia akina Follow, akina Nyago, akina nani. Inaonekana kuwa kwa ule mziki wenu ambao mlikuwa mnawafanyaga kitambo na sasa hivi ni tofauti. Lakini pia inaonekana pia ni kitu ambacho hakipo sawa kwa upande wenu kutokana na pale ambako mnapofanya kazi zenu zinakuwa ni kama vile hazifiki sehemu ambako labda watu wanaotarajia zifike. Sijui nayo pia kwa upande wako unaionaje?
Ah, hiyo sijaiona kwa ubaya kwa sababu unajua watu wanataka kazi nzuri cha kwanza. Unajua kipindi chetu sisi tulikuwa tunaachia kazi ambazo ukizisikia unasema ndio hawa ni wasanii wanafanya. Na ndio kwa maana uliona hata Founder TZ alipita kwenye nyayo zetu zile, kutaka kwenda, yani alitaka afanye mziki mzuri ambao akiimba mtu asikie da mdogo wetu anaimba. Akifanya jambo watu asikie ah, Founder anaimba, fulani anaimba. Sijui unaelewa. Na ndio kwa maana uliona dogo Founder watu walimpokea kwa uzuri kutokana anafanya mziki mzuri. Na hata hao wengine ambao wanafanya sasa hivi siwezi nikasema wanafanya vibaya, lakini mara nyingi watu na wasi wao wanaimba vizuri inavyotakiwa, yani tu kuimba kule kwa mtu akikusikia anajua bana huyu anaimba vizuri. Yeah.
Ya, lakini pia hapo hapo kwenye uimbaji nafikiri kuna ngoma fulani hivi ya Gaspar na Kizoboi, remix ya Maadui, nahisi utakuwa ushakutana nayo au vipi?
Yeah, hatari nimeipata ile.
Ya, kuna watu wengi ambao wanadai kuwa Gaspar ni bora abaki kwenye ile mifumo yake ambayo anayoimba, labda kutokana na kazi za Gaspar pia ushakutana nazo tofauti na ile remix.
Ya Gaspar anajua, anajielewa jamaa. So kitu ambacho naweza nikamwelekeza jamaa ajiangalie, bado yupo kwenye peak. So asendekeze sana collaborations, sababu kuna zingine collaborations zinamfanya msanii anashuka. Umeelewa? Lakini ile kazi alofanya na Kizoboy ipo good ya. Lakini inatakiwa Gaspar na mwenyewe angalie utaratibu bwana. Mtu yupi ambaye amenishirikisha? Eh bana, je, huyu yupo kwenye viwango? So kisa tu mtu anakuja bana, nataka tufanye kazi, ukakubali bila kuangalia viwango vya ule msanii. Kitu kama hiko. Lakini kazi alofanya Kizoboy ni kali, ni kubwa, nimeipenda ya.
Ya, labda upande wa uimbaji, je, labda akakupatia nafasi ya kumshauri kwenye kufanya lugha ya asili, yani tuseme kitu kama na hicho, kwenye kufanya muziki Bembe to the world, labda kwa upande wako unaweza kumshauri kitu gani? Anaweza akafanya kibembe pia kama jinsi anavyochanganya na Vingereza vingi.
Ya, mimi napenda Gaspar anavyoimba. The way anavyopita Napenda sana. Kwa nini? Na hichi ndio kitu ambacho mara nyingi narudi nyuma kidogo, ndio kitu ambacho nilikuwa naelekeza hata wasanii wa hapa nyumbani wajaribu kuimba. Unaona kama Gaspar anavyoimba, anaimba lugha anachanganya anaimba lugha yetu ile, alafu anachanganya na Kiingereza, sawa. Lakini bado hajatoka kwenye njia ya kusema eti aimbe vya vurugu, anaimba kitu ambacho mtu mwingine akisikia kwanza anaimba ana feeling. Yaani ukimsikia unajua bana hapa kuna mwimbaji anaimba na unamuelewa. Kwa hiyo hata ukiplay nyimbo yake usiku unaweza ukapata usingizi. Lakini za humu ndugu yangu ni kelele tu.
Kipengele.
Yeah.
Lakini pia Stone Wizzy, kutokana na harakati ambazo zinaendelea za hapa kwetu za hapa na pale, nafikiri Diki ni mshikaji wetu. Yeah, baada ya kutoka hapa alirudi na nini hivi, ushaga kuonana naye na nini ule uswaiba wa toka zamani?
Yeah, Diki ni mwanangu sana. Diki ni mwanangu, nafikiri mpaka juzi juzi hapa tulikutana. Yes. Nilikuwa nipo site nachomesha nyama. Bahati nzuri na mwenyewe alikuwa na shemeji na watoto wake wawili, na mwenyewe alikwenda kuchomesha nyama, tukakutana pale, tukawa tunapiga mastori, tukaongea mambo mengi sana. Na licha ya hivyo tu tulishaongea mambo mengi kuhusiana na kazi. Yeah, lakini hatuja plan tutaingia studio lini, lakini tushaya set mazingira ya kufanya kazi, kitu kama hiko. Yeah.
Yeah. Kutokana na issue za Diki baada ya kutoka DSM na baada ya kutoka hapa na kurudi, kuna kazi ambayo aliachia pia, lakini pia after hiyo kazi kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vina trend sana katika mitandao ya kijamii kutokana na bimdada fulani huyu namzungumzia Riz Love, ambaye siku za nyuma ilikuwa nasikika labda anatoka na P-Boy Striker. Lakini kutokana na picha picha ambazo alikuwa amepiga na Diki siku za usoni ambazo tumeziacha hapa, ikaleta gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Kile kitu kwa upande wako ulikipokeaje?
Ni vizuri kwa sababu Riz Love ni mwanamke ujue. Na kuna ile labda alivyokuwa na ndugu yangu kule upande wa pili, labda walikuwa tayari wameachana. Na kama Diki alivyotoka Dar es Salaam amekuta mtoto bado mbichi, anafanyeje? Itakiwa zingatie tu mambo yaendelee. Ni kuzagamuana zagamuana tu, hakuna namna.
Kabisa.
Mizagamuo tu ndugu yangu.
Ni hatari sana.
Yeah.
Stone Wizzy kama Stone Wizzy, kuna interview ambayo ilipostiwa usiku wa jana ambayo inaonesha moja kati ya wasanii wa kike hapa kwetu Uba anakubusu na nini. Ile issue watu wengi wameizungumza kwa tofauti, labda tungetaka tupate ukweli kutoka kwako. Ile shughuli ilikaje? Mlikuwa katika mazingira gani? Na ni nani kwa upande wako Uba?
Ya labda nirudi nyuma kidogo, ile issue pale tulikuwa tupo site, tunakula maji, tulikuwa tunapiga mambo yetu yale. Nikizungumzia maji unaelewa. Sasa katika kula maji, unajua Uba ni mtu wangu wa karibu sana. Naweza nikasema ni kama best vile. Sasa ukaribu ni mwingi, tunaelewa zile. So katika kula maji wote tumewaka, tuelewi. Sasa ukawa kama utani tunatania vile, wafanye hivi, fanye hivi. Sasa kuna mtu alikuwa anashika kile kiclip bila sisi kuelewa kwamba kuna mtu anashika clip, maana tayari tulikuwa tumewaka.
Okay.
Sasa nilipopita pita jana nilipiga simu nyingi, kwa nini hivi nini na nini, nikasema basi fresh sio mbaya. Nikaangalia angalia nikasema da, aliyeshika hivi basi Mungu aendelee kumbariki, but ni mshikaji wangu tu wa karibu Uba yeye.
Kabisa.
Yeah.
Labda baada ya ile tukio Uba amekupigia simu pia?
Uba alinicheki akaniuliza, Stone, umeshaona ile nanilio? Nikamwambia kuona kipi, akaniagizia yeye. Sasa nilikuwa nipo offline. After hapo akanipigia simu nyingi, nilikuwa sipo. Simu ilikuwepo charge. Nilivyokuta nikuta missed call nyingi, alafu nikakuta message pale naingia ingia WhatsApp direct. Yeah, nikaingia online. After hapo ndo nikaona akawa ameniagizia vile vima clip ambavyo tupo naye, vima screenshot vile. I say alisema da story yani hapo aliyetushika hivyo sijui kafanyeje yani. Lakini nilimuelekeza hapo kutakuwa kuna kamera za siri siri ambazo alikuwa ameziset, lakini nia na madhumuni tulikuwa tuna celebrate tu, kulikuwa kuna kibaya zaidi ya.
Kabisa. Yeah, mwanetu amerudi nyumbani hapa maskani na kama jinsi unavyodai siku yoyote ile track inaweza ikaachiwa ya Diki Real. Labda kuna vitu gani ambavyo labda umejaribu kumshawishi au kumshauri ili mshikaji arudi kwenye line kama zamani?
Diki nilimuelekeza kwamba tuna kazi tulizozifanyaga zamani. Kuna kazi tulifanya inaitwa Polepole, bonge moja la mkwaju. Kuna kazi tulifanyaga True Love. Kuna kazi nyingine inatakiwa tufanye. Zile kazi zifanyike video, hii nyingine ikifanyika, alafu tuandae show.
Okay.
Nilimuelekeza hizo idea.
Yes, labda umeona kwenye umuhimu, labda ulikuwa na cha kuongezea?
Yeah, nikamwelekeza afu tufanye show alafu atanielekeza. Si tunachokilenga ni mawe.
Okay.
Tutapiga hela, nilimuelekeza. Akasema basi fresh mwanangu, wewe na noma, subiri nimalize maswala Ya video, then tutajua kipi cha kufanya. Nikamwambia good. Yeah.
Yeah, labda kutokana na issue ambayo inaendelea sasa hivi, siku moja katika mitandao tu ya kijamii kuna posti ambayo ilitamba sana inayozungumzwa kuwa nyinyi ambao mnajiita ma legend, endeleeni kufanya kiki zenu za kipumbavu, ila sisi ambao mnatuona ndo bado tumeanza, tuendelee kusikika mtaani na mtandaoni pia. Ikatafsiriwa kuwa hii hapa ni kama vile jiwe ambayo imetupwa upande wenu, nikizungumzia ma legend ambao walikutaniwa, akina nyinyi, akina P-Boy, akina Polite, akina Dorei na wengine. Kitu kama na hichi pia, labda kwa upande wako ungetaka ukitofautishe vipi, labda kutokana na generation hii ya sasa hivi na ile ya kwenu ya zamani?
Ya inakuwa ni mtu kwanza aliongea hivyo anakuwa ni mtu ambaye hana nidhamu cha kwanza. Cha pili wanakuwa ni watu ambao hawaelewi wanachokiongea, kwa sababu ukiangalia nakupa mfano ulio hai. Mfano sasa hivi D Voice ama Lord Music aje amdharau Alikiba, na akili timamu? Ataonekana na akili. Au aje nani huyo hapa Young Lunya aje mdharau Fid Q, ataonekana ni timamu? So ni ule tu shamba wa huku, mtu hajatembea ni
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.